Usajili yote ni kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo tunatoa usaidizi kwa wale ambao wamepata changamoto yoyote katika usajili na wanapata vyeti papo kwa papo. Mbali na banda hili, tuna banda kubwa ambalo liko katika lango la kuingilia ambako tunatoa huduma zote za usajili wa majina ya biashara, usajili wa kampuni, utoaji wa leseni za biashara kundi A, utoaji wa leseni za viwanda na pia usajili wa viwanda vidogo. Kwa huduma zote zinapatikana hapa hapa katika maonyesho haya ya wakulima.
Nashukuru sana. Mnajua tuna changamoto ya leseni na sijui kama mnashirikiana vipi na hawa wa halmashauri wale wa chini, maana huku ndio kwenye shida. Sisi huku kidogo, pamoja na kwamba kuna changamoto ya mtandao na nini, lakini najua tunafanya vizuri, tumeboresha.
Ndio.
Malalamiko makubwa yako watu uliowapa wale ile daraja ngapi?
Daraja B.
Daraja B ambalo linatolewa na halmashauri.
Ndio. Ndio.
Mnashirikianaje hapa kwenye Nane Nane kule kwenye banda letu ili na hawa wa huku chini wapate usaidizi huo? Lakini pia kuna huu mfumo mpya mmeita nini wa Tausi, sio?
Ndio.
Mnawekaje ili kuhakikisha wananchi tena wasionekane hapa tunawekea vikwazo? Maana sisi tunataka kuboresha ufanyaji biashara, lakini tumekuja na kitu ambacho inaonekana kama vile tena kinaongeza changamoto kwenye kusajili na kupata leseni kwenye biashara zetu. Tausi na hawa wenzetu wa local government, mnashirikianaje kuhakikisha leo mnatoa elimu na kuwasaidia wananchi?
Mpaka sasa hivi BRELA hatujaanza kushirikiana kwenye mfumo wa Tausi. Sisi tuna mfumo wetu ambao tunatumia online registration system na wao wanatumia Tausi. Lakini kuna mpango ambao utatuwezesha ili mifumo hii iweze kusomana. Na ikishasomana urasimu utaondoka kwa hao watu tunaowahudumia.
Hilo ndio kubwa wake. Maana unajua tunaweza kwa sababu tunarahisisha, alafu tunakuja na mifumo mingi.
Yeah. Ndio.
Huku aende mfumo huu, huku aje mfumo huu, huku aende. Sasa mwisho wa siku yani hatusaidii.
Tunakuwa tunaongeza urasimu.
Tunazidi kuleta urasimu ambao sio muhimu.
Ni kweli.
Nadhani tuone namna ya kuhakikisha hii mifumo yetu isomane.
Sawa.
Mtu kama anaweza akaingilia Tausi akasoma moja kwa moja huku, au akipitia huku na Tausi pia nao usome. Lakini nadhani tuone namna ya kuwasaidia wananchi na tukae ili wasipate shida sana, hasa leo.
Sawa. Ndio. Sawa. Sawa.
Tuseme haya kwenye maonesho haya mpaka atakapoisha, wale wenye maswali na maoni tuwachukue vizuri ili tuyafanyie kazi kwenye kuboresha.
Sawa.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.